Pride.
Kwa mara nyingine tena, msanii Rayvanny ametonesha upya ugomvi wake na aliyekuwa mpenzi wake Paula Kajala. Rayvanny ambaye alikuwa anatumbuiza mjini Songea alikuwa jukwaani ambapo aliimba wimbo wa freestyle akitupa vijembe kwa Paula. Msanii huyo ambaye wamekuwa wakishambuliana na Paula tangu kuachana kimya kimya mwaka jana, alidai kwamba binti huyo mwigizaji Kajala Masanja urembo wake si wa asili bali ni wa kulazimisha. Rayvanny alisema kwamba ameshamsahau kwani sasa ana mtoto mwenye rangi ya ngozi inayong'aa ambayo ni asili, akisema kuwa ya Paula ilikuwa ya kulazimisha kwa vipodozi. Nikinukuu maneno yake anasema hivi: sikukumbuki wala sikumisi, usijivimbishe wala sikukumbuki. Mpaka sasa hivi niko na mtoto yuko light, ana bright, nishamsahau yule wa zamani mpaka CAROLIGHT. Rayvanny alisema huku mashabiki wakicharuka kwamba huyo ni Paula moja kwa moja alikuwa anamchokoza. Nikiendelea kunukuu anasema hivi: katoka kwa msanii kaenda kwa msanii, hivi kwa nini wanawake hamsikii? Aliendeleza akimtupia dongo msanii mwenza Marioo ambaye kwa sasa hivi ndiye wanachumbiana na binti huyo. Rayvanny alizidi kuwafurahisha mashabiki akisema kwamba ikija kutokea Fahima amemwacha siku moja, basi moja kwa moja atawasongea na wala si kwingine. Paula na mpenzi wake Marioo wamezidi kutaradadi mitandaoni kwa kipindi kimoja, mrembo huyo akidai kwamba Marioo tayari ameridhia kutoa kima cha shilingi milioni 100 za Kitanzania kwa ajili ya kumuoa. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Sanifa Khalifa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.